Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu nzuri. Lakini pia kama utapendezwa na somo langu, usiache kulike na kucomment kile ambacho unahisi ni sahihi, kama una maswali, maoni, ushauri na kadhalika. Kwa leo nipo na somo nzuri pia. Tutajifunza jinsi gani unavyoweza kutambua mwenza wako anakusaliti kwa kutumia ndoto. Ndoto nilishawaambia hapo nyuma katika mafunzo yangu mengine yaliyopita kwamba ndoto ni ujumbe ambao tunapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huenda tukapewa ujumbe mbalimbali kuhusiana yajayo ama yanayotendeka. Kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinaonyesha kwamba mwenza wako anakusaliti kupitia ndoto. Na watu wengi wamekuwa wakichukulia kama hali ya kawaida, lakini kiuhalisia katika ulimwengu wa roho huo ni ujumbe kabisa ambao huwa tunapewa. Ndoto kubwa ya kwanza kabisa ni kuota unafumania mwenza wako. Yaani kuota unamfumania mwenza wako mara kwa mara. Kuona kwamba labda yupo sehemu fulani, napewa ujumbe kwamba niende sehemu ile, ama yupo na mtu fulani na unakwenda unawakuta sehemu ile. Na mara nyingi huwa watu wenye maono ya namna hii wanaonyeshwa kweli uhalisia wa mtu ama umbile la mtu. Unaweza ukaona labda nimeota mume wangu yupo na mwanamke fulani, na ukifika ukakuta yule mwanamke unamfahamu, ama yule mwanamke ni mtu ambaye unamjua. Mara nyingi huwa ndoto hizi zinaashiria usaliti kwa mwenza wako, au kama ni mwanaume hivyo hivyo. Lakini kuota aina ya mwanamke vile alivyo, kwamba nimemfumania na mwanamke fulani, aidha ni mweupe, ni mrefu, ni mweusi, ni mfupi, kulingana na uhalisia wake, mara nyingi huwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuota sana mara kwa mara kwamba unamfumania mwenza wako huwa ni ishara ya usaliti kama unavyoelezwa. Lakini pia ndoto nyingine ni kuota simu ama namba ya mchepuko, aidha ni wa mkeo au ni wa mumeo. Mara nyingi unakuta mwanamke wa aina hii au mwanaume anaota namba ya mchepuko wa mumewe au mkewe. Anaota kwamba anaonyeshwa ile namba, huyu ndo alomtafuta, ama anaota katika simu amekuta message fulani au amekuta vitu tofauti katika simu. Mara nyingi huwa huo ni ujumbe. Yaani kuna vitu ambavyo mwenza wako anavifanya na hivyo vitu sio sahihi, vipo katika aina ya usaliti. Kuna watu wengi wamekuwa wakinipa ushuhuda, ananiambia kwamba dada, mimi nimeota nimemfumania mume wangu, lakini baada ya muda fulani kweli nilimfumania, aidha kwenye simu ama live. Lakini pia mwingine anakuambia mimi naota mume wangu anachati na mwanamke ama anaongea kuhusiana na mahusiano kwenye simu na mwanamke, au anagombana na mwanamke. Yaani yeye huyo mwanamke anagombana na mwanamke mwenzie, lakini kupitia ndoto, akionyesha kwamba anamtuhumu kwa nini anatoka na mumewe, lakini ni kupitia ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii, mara nyingi huwa zinaashiria usaliti kwa mwenza wako katika ndoa yako. Lakini pia ndoto nyingine ni kuota utupu wa mwanaume au wa mwanamke. Unaweza ukaota kwa njia yoyote ile kwamba mumeo yupo utupu ama mkeo yupo utupu. Mara nyingi ndoto hii pia huashiria usaliti katika ndoa yako. Zipo ndoto nyingi sana ambazo zinaashiria usaliti katika ndoa, lakini ndoto kubwa mara nyingi huwa ni zile za kuota kufumania, lakini pia Mambo ya simu, namba, message, vitu kama hivyo, kugombana na mwanamke mwenzio au mwanaume katika ndoto kuhusu mkeo, lakini pia kuonyeshwa kuhusiana na mwanaume au mwanamke katika ndoto ambaye anaingilia mahusiano yako. Na mara nyingi mahusiano ama tuseme mahusiano, hukumbuke ni kitu kikubwa sana ambacho kinaunganisha roho ama kinaunganisha nafsi za watu wawili. Unapokuwa na mtu katika mahusiano tayari mmeungana katika kitu fulani. Ndio maana unaona hata wanandoa wanapokaa muda mrefu kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanafanana, kuna tabia, yani kuna vitu fulani ambavyo vinaunganisha wanakuwa pamoja. Ndio maana tunasema watu walioana ni mwili mmoja ama ni kitu kimoja. Sasa wale wanashare vitu vingi. Nikisema vitu vingi, I mean unapokuwa na mtu katika mahusiano unaweza kubeba yale yaliyo mema kwake na unaweza kubeba yaliyo mabaya. Yaliyo mabaya ni kama kubeba matatizo ya nuksi, mikosi, balaa na kadhalika. Lakini pia yaliyo mema unaweza ukakuta ana nyota, ana mvuto wa pesa, wa kazi, ana bahati. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu katika mahusiano akawa na bahati ama akawa na nuksi. Sasa unapopata zile ndoto mara nyingi kwa kuhusiana na mwenza wako kwamba anakusaliti, inakuwa ni kama ujumbe wa kuonyesha kwamba mtu huyo anaharibu mahusiano yako ama anatengeneza mahusiano yako. Mfano, unaweza ukaota ndoto wewe umemfumania mumeo, lakini haukuzungumza jambo lolote, haukuleta fujo, labda yule mwanamke akakupa hela wewe. Katika ile ndoto, ule mwanamke ambao umemfuma na mumeo akakupa kiasi kikubwa cha pesa sana. Ndoto hiyo inaweza kama ikaashiria kwamba yule mwanamke anayetoka na mumeo au mkeo ni mwanamke ambaye ana nyota. Yaani anaweza akawa na nyota katika mahusiano yale yake na mwenza wako. Ingawa si sahihi usaliti, lakini kuna baadhi ya wanawake ambao wanakuwa na bahati. Unapotoka nao unakuwa na bahati, mambo yako yanafunguka. Hata wanaume vile vile, unaweza ukawa umetoka na mtu lakini mambo yako yakafunguka ama yakawa na kisirani, nuksi, mikosi. Kwa hiyo hivyo inategemea. Sasa katika kuota kwako ule ujumbe unaokuja unaashiria kwamba mwenzi wako ni msaliti, lakini yupo na mtu wa aina gani. Lakini ikiwa umeota kwamba umepigana, umeleta fujo, umetukanana na nini, jua kabisa kwamba yule mtu si sahihi. Ni mtu mwenye matatizo, ni mtu mwenye nuksi, mtu mwenye mikosi, na ni mtu ambaye anaweza pia kukuharibia hayo mahusiano yako, kama vile kukunyang'anya kabisa mumeo, kukufanyizia vitu vibaya na kadhalika. Kwa hiyo ikiwa katika ndoto unapenda kuota sana kuhusiana na kuota kwamba mume wangu mimi ana mtu ama mke wangu ana mtu, kuota sana hivyo vitu hata kama huviwazi, jua kabisa kwamba ni ujumbe ambao unapewa kuhusiana na maisha yako. Nadhani mtakuwa mmenielewa mpaka hapo ambapo tumejifunza aina za ndoto ambazo ukiziota basi ni dhahiri kwamba mwenza wako anakusaliti. Hivyo basi, ikiwa unaona ndoto hizi, jaribu kuchunguza kwa makini na pia usikurupuke ukajua ni nini ambacho kinaendelea. Ila mara nyingi ndoto hizi huashiria usaliti kwa mwenza wako. Nawapenda sana guys, karibuni pia katika masomo yangu mengine. Usiache kulike kama umependa, pia comment, na kama utakuwa na shida yoyote kuhusiana na jambo lolote, nitafute kwa namba zangu ambazo nimeandika hapo kwenye description. Bye.